Anakuambia unga imeisha aje? Yaani unakula sana sijui nini.
Anakwambia tunakula sana.
Wewe. Ati nakula sana, hata sikulangi mtu unashinda hivyo. Pesa yenye amekuachia kama ni kaso.
Anita, umeweza kucheka.
Ah, ninafanya
Anita, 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 Anita. Anita, wacha kucheka.
Unafanya chakula. Unafanya chakula.
Ati nini? Eh? Jamaa amesononeka jamani, anaumia, amesononeka.
Do.
Eh?
Hebu niambie.
Haya, Anita. Victor.
Yes, sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Titus. Titus.
Yes.
Wewe umeanza tu na hi baby, hi darling. Na umefanya mpaka Meti na amekata simu. Eh?
Sasa sijui shida iko wapi, pengine sijui shida iko wapi hapo sasa.
Lakini
Sijui kama ni kukata simu ama ni nini.
Uko na mbio ndugu yangu, peleka vitu taratibu, pole pole ndugu yangu bwana Titus, eh? Ah, ni mambo na pole pole. Hakuna ubaya kumuita darling, baby na kitu, lakini enda pole pole ndugu yangu.
Yeah.
Yeah. Kuna mwanamke huwa atongozwi, hata bibi ya rais unapata kuna minister fulani anamtumia ujumbe. Si wa Kenya, wa nchi zingine.
Yugoslavia.
Eh, Yugoslavia. Wewe wacha pia wewe. Eh?
Hata kama nikukuja, nitakuja tu kwa sababu ya mtoto.
Lakini pia bwana Bilali, wewe bado nyinyi bado ni wachanga sana kwa ndoa, kwa sababu unaona mke wako ana miaka 22 na uko miaka 26, eh? Kuna changamoto ambazo huwa zinatokea kwa ndoa kwa sababu ya huu umri wenyu, alafu pia na hali ya kazi, unaelewa? Kwa hivyo hizo ni changamoto ambazo lazima zitokee, na usidhani kwamba eti ukiwa huko nje ati mke wako hawezi tongozwa. Kuna watu, kuna vijana wabaya hapa wanaona mke wako anajua jamaa ameenda, lazima watamweka kwa majaribio, unaelewa? Mambo ya temptation. Kwa hivyo elewa, lakini huyu mke wako amesema licha ya yote amekubali makosa yake ya kukubali temptation kidogo, kuongeleshwa hapa kwa WhatsApp na mambo kwa wengine wangekataa complete, wasema hakuna kitu kama hiyo, lakini yeye amekiri na ako tayari kuendelea na ndoa yake. Unaelewa bwana Bilali? Kwa hivyo elewa kwamba hiyo distance ambayo mnapeana inaleta changamoto. Hakuna mwanamke huwa atongozwi, hata bibi ya rais unapata kuna minister fulani anamtumia ujumbe, si wa Kenya, wa nchi zingine.
Yugoslavia.
Eh, Yugoslavia. Wewe wacha pia wewe. Eh? Kwa hivyo hizo ni changamoto ambazo huwa zinatokea. Bilali, unanielewa?
Nimekupata.
Umenipata, eh? Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri. Wewe rudi nyumbani, okoa ndoa yako, usiharibu ndoa yako kwa sababu ya changamoto ambazo zinatokana na environment ambazo mko na hali ya kazi na mambo kama hayo. Sawa?
Ni sawa, ni sawa, nakuelewa.
Asante sana Bilali, na kutakia kila laheri. Amina, umeridhika?
Ndio, nimeridhika.
Haya, nawatakia kila laheri na Mungu awabariki, Mungu awabariki ndoa yenu. Asanteni sana, eh?
Sawa sawa.
Haya, muwe na siku njema. Sasa wewe unataka kuleta porojo, nimeongelea rais wa wapi bwana Mle?
Yugoslavia.
Haya, tumemaliza kazi.
Radiojambo patanisho. Ewe mteja wa Bolt, iko discount inayokungojea kwa